Asifiwe. Bwana Yesu amefufuka. Ninamshukuru Mungu kwa kupata kibali kuwepo pamoja nanyi leo, ambapo ni siku ya kipekee tunapoadhimisha siku ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nimejawa na furaha. Tuna wengine nilikuwa naongea na mchungaji hapa, nasema vijana wanasema wamekuja kumsalimia mama yao. Sisi tulizoea wanakuja wakati ule wa mwezi wa 6 wa 7 ule, lakini wao wameona ni muda mwafaka sasa kuja kumjulia hali, kuambatana na mama, kujua ameamkaje na kushiriki pamoja naye sikukuu hii ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, niwapongeze kwa kazi njema mnayoifanya, na nashukuru kama alivyosema mjumbe wa halmashauri kuu hapa, inaonyesha uhai kweli upo. Maeneo mengine ibada zinakuwepo tu kwa sababu ni sikukuu, lakini mara nyingi nimekuja hapa nakuta hata mahudhurio yenu yanaridhisha. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu pia, Mama Askofu alikuwa hawezi, nikasema unajua mimi ninapotembea huko wananiuliza hivi, huyu askofu hajaoa? Wakati Biblia inasema lazima askofu awe mtu wa mke mmoja. Sasa nashukuru Mungu leo tunaambatana na naamini hata kanisa sasa linashuhudia mama amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Ndugu zangu, mimi leo nimejawa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mwokozi wetu Yesu hayupo tena kaburini. Amefufuka. Sasa hata neno ambalo linapita kwetu leo ni ujumbe wa matumaini. Nimetamani tushirikishane nanyi ujumbe wa matumaini. Najua zipo jumbe nyingi ambazo umewahi kuzipokea, lakini zingine ni za kukatisha tamaa. Lakini natamani tupate ule ujumbe wa kututia moyo, kutokata tamaa, kuondoa mashaka. Haleluya. Niombe tushirikiane neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana mlango ule wa 20. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 20. Katika kiongozi kalenda tumeambiwa tuanze kusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Ni habari ndefu kidogo, lakini wacha tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe. Ukipapata mahala ambapo pameandikwa, kwa sababu Biblia zinatofautiana na watangulia kusoma. Maneno ya Mungu yanasema, hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kukiwa bado giza, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwepo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa-zongwa mbali mahali peke yake.
Basi ndipo walipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Wakati alipokuwa akilia, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Na kisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariam. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba ameniambia hayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Bwana amefufuka.
Amefufuka kweli kweli.
Nimesema nataka kusema nanyi neno hili kupitia kichwa hiki, ujumbe wa matumaini. Nimelitamani lile neno. Yesu anamwambia Mariam, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Haleluya. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Mstari wa 17 ule, vipengele vya chini pale. Tunaposema Yesu amefufuka tunamaanisha hatusemi kwa kupapasa papasa kana kwamba watu ambao hawana uhakika, kwa sababu kuna shuhuda mbalimbali ambazo zimetusaidia kutambua kwamba kweli Yesu alifufuka. Sasa juzi kati hapa, siku ya Ijumaa Kuu, ujumbe ulioingia masikioni mwetu ulikuwa wa masikitiko, ulikuwa ni wa kuleta huzuni, ulikuwa ni ujumbe ambao unakatisha tamaa, kwa sababu huyu huyu Bwana ambaye leo tunasikia habari zake alikuwa ameuawa, alikuwa hayupo hai. Kwa hiyo ni habari zilikuwa habari mbaya, ujumbe mbaya. Ninaamini wengi tumewahi kupata hizi habari mbaya ambazo wakati mwingine zinatusononesha, zinapoteza matumaini. Lakini katika habari hii ambayo leo tunaipata, tunaambiwa ni habari njema, ni ujumbe wa matumaini kwetu, kwamba huyu aliyekuja kutupatanisha sisi na Mungu yuko hai, hajamezwa na mauti, yuko hai. Kwa hiyo ni ujumbe wa matumaini kwamba tuendelee kumwamini. Lakini habari hizi za kufufuka kwake zilipoendelea kusambaa, wengine bado walikuwa na mashaka, hawakuamini.
Wengine bado walifikiria labda hao watu wameehuka. Habari inatuambia siku hii kama hii ya leo, wakina mama hawa Maria Magdalena na wenzake walikuwa wamepanga kwenda mapema kaburini, siku ya utulivu kama ya leo, tofauti na siku ya dhoruba ya juzi Ijumaa, pale ambapo Bwana Yesu alikuwa anateswa, anahangaika mpaka anagongomekwa msalabani. Lakini wakachagua siku hii kwamba pamoja na hayo, hebu twende na mapema kabla uvundo ule haujaanza kutokea kaburini, tukatimize zile desturi za Kiyahudi, tukampake mafuta huyu Bwana. Kumbe mpango wao umetusaidia sana sisi kujua kwamba Bwana hayumo kaburini, amefufuka. Pasingekuwa na mpango huu, nadhani mashaka yangeendelea kuwepo, kwa sababu pasingekuwa na mashahidi wa uhakika wa kuthibitisha kwamba Bwana amefufuka. Kwa hiyo hawa mama, yeye huyu mama alipokwenda na habari zake zinasema aliumia sana yeye, kwa sababu ndiye aliyetolewa mapepo na Bwana Yesu. Kwa hiyo lilikuwa linamgusa sana ule msiba kama wa kwake wa nyumbani kwake. Kwa hiyo akatamani sana afike kaburini akafanye zile desturi ambazo zinatakiwa kwa mila za Kiyahudi. Sasa anamwambia Mariamu, habari hizi hazitakiwi zikae kwako tu, kawaambie na ndugu zangu kwamba Bwana amefufuka. Inaleta aibu kwa jamii na kwa taifa, hata kwa kanisa pia. Watu wameingia kwenye tamaa za ajabu ajabu, matendo ya kulawiti, watu wanawaingilia hata watoto wao wadogo. Inawezekana kanisa limesahau, halijasimama kwenye nafasi yake. Kanisa wakati wa kuadhimisha adhimisho hili la kufufuka kwa Bwana Yesu, isiwe tu adhimisho la kama desturi vile. Lazima tujue haya matendo haya yanayojitokeza hayamfurahishi Mungu. Kanisa lazima lisimame kwenye nafasi yake kukemea haya na kumwomba Bwana Yesu aingilie kati, maana hivi sio vitendo vizuri, ni ghadhabu kwa Mungu. Bwana tusaidie kwenye hii adhimisho la Pasaka la mwaka huu, kila mmoja wetu ajue wapi ambapo mimi matendo yangu yanaelekea kufa, ni sehemu gani ambapo mimi sijawajibika sawa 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 na Mungu alivyonikusudia. Simama kwenye nafasi yako, sema na Bwana Yesu mfufuka, naye atakuonyesha, atanionyesha, ili tutengeneze na Mungu aendelee kutukuzwa katika utumishi wetu na katika kanisa letu. Tumejiita ni kanisa la Kiinjili. Ni injili gani tunayopeleka kwa watu? Injili ya kukatisha tamaa? Injili ya kufitinisha? Injili ya kuleta magomvi na mafarakano? Tunatakiwa kupeleka injili yenye matumaini ili Bwana apate kutukuzwa katika kanisa hili. Na Bwana awabariki sana. Hii mstari wa 6, wajibu wangu kama mzazi na mlezi. Mithali 22:6 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine ambao mnaona kama ni wazee wa kanisa, wazee hawa wametoka huko, wamelelewa katika njia njema. Toshe kanisa, tusimame. Ninawauliza kanisa, ninyi mliobatizwa katika Yesu Kristo, mlibatizwa katika nini?
Tulibatizwa katika mauti ya Yesu Kristo.
Naomba tukae. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae kwenu nyote. Amen. Asanteni, niwatakie Pasaka njema mahali hapa Tanzania yetu yote, kanisa lililoko Malawi na duniani kote. Mungu aendelee kutupa amani.
Siku nyingine tuendelee kumtukuza katika hali ya utulivu. Bwana awabariki sana, mbaki na amani yake. Amin.